Mimi kama nashukuru Mungu tumeanza mwaka mpya na niko na jambo tatu. Ya kwanza, kumbe kuchukua kikombe ni kitu muhimu sana. Mimi nimetazama hii mipira nikamaona nikamaliza, nikashtuka Arsenal wanacheza peke yao. Yaani Maresca ametoka Swara na Chelsea ameleta Man City. Anapigwa haje bao tatu. Hata kama hii kikombe ni swara, amejua Arteta amejua vizuri hata retain hii kikombe. Unakubali aje unapigwa bao tatu Maresca? Kwani hamukununua wachezaji? 126 million imeenda wapi? Ingekuwa Manchester, oh, hii maneno inaenda kwa director president of Man City wherever you are. Wewe kijana wa Man City, wewe Kasarani president, koma, toa Manchester kwa mdomo yako. Kitu ingine mimi nasema, kumbe kuchukua kikombe ni ngumu, ni mzuri. Juu nimeona Arteta amenona hadi haga ikatoka. Sasa akichukua kikombe ya pili, si atakuwa dem? Jambo la tatu, Arsenal lazima tujiulize, Arsenal maybe wamesign Olise, si anaitwa Tzolis. Wamesign Olise. Au Arsenal wamesign Olise. Lazima huyu kijana apimwe. Kijana anakimbia kama nini Modric wa Chelsea. Kijana amekuja England na madawa, na hiyo mbio yako acha utakutana na Manchester. Bro, wewe Olise utakutana na Manchester. Nujue Manchester ni nani? Jiulize Raya. Eh? Jiulize Raya. Eh? How comes muna sign Olise instead of anaitwa Tzolis? Ai! Sijaiona mchezaji kama huyu. Hapo Arteta, hapo ulitembea. Hapo ulileta kijana. Sasa watu wa Arsenal, mimi naomba tu munipee tu Lewis-Skelly. Huyo ndio mtoto mdogo mimi nataka. Akuje Manchester tubebe hii season 2026 2027. Manchester ndio itabeba hii kikombe. Na mimi nasema na bado nasema, narudia na urekodi popote ulipo. 2026 2027 Manchester kikombe mara 21. Andika,